Mpenzi mtazamaji, karibu katika familia ya kijana Frank Lukanazya. Frank Lukanazya ni mbunifu, yuko kijiji cha Bukondo, kata ya Bwiro, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza. Frank Lukanazya amewahi kutembelewa pia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe enzi hizo, kipindi hicho mwaka jana alipokuwa akiishi wilaya ya Bunda, eneo la Kisorya. Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Kanali Dennis Filangali Mwila akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama waliweza kufika katika mji wake alipokuwa anaishi kabla hajahamia katika kata hii ya Bwiro. Sasa tumeona siku zinakwenda, tukaona kwamba hapana, ngoja nije kuweza kufuatilia ni nini ambacho wanaendelea kubuni, maana ni mbunifu. Sasa siku hii hapa ya leo tutaweza kupata mengi ambayo anayafanya Frank Lukanazya. Lakini Frank Lukanazya atakwenda sasa kutupatia pia historia yake fupi kwa ajili ya tatizo ambalo amedumu nalo takriban miaka 4 sasa. Tatizo hili ni kupooza kwa mwili wake kuanzia miguuni mpaka eneo la kiunoni. Hawezi tena kutembea kwa sababu ya ajali ambayo aliipata takribani kama miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo linampelekea sasa shughuli zake zote azifanye akiwa katika kitanda chake hiki, na hawezi akasimama, hawezi akatembea, chakula chake analia hapa hapa, na hali kadhalika kujisaidia anajisaidia hapa hapa kitandani akiwa na mke wake kwa usaidizi mkubwa wa huyu mama ambaye ni mke wake. Tuungane kwa pamoja kuweza kuyaona yote haya mambo ya kiubunifu. Atafafanua ni nini ambacho anachoendelea na ubunifu wake kuweza kutoa vitu vipya kwa ajili ya COSTECH sasa waweze kuona na serikali iweze kuchukua jukumu la kuweza kuwasaidia vijana kama hawa wapambanaji wa taifa, na kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyopenda vijana kujituma kama hawa, akaweza kupata msaada mkubwa ambao unaweza sasa ukampeleka hatua moja kwa ajili ya maisha yake. Hali kadhalika pia na wadau mbalimbali wakaweza kumuona kwa ajili ya kumsaidia, na mazingira anayoishi kidogo ni changamoto kwa sababu ni kijijini na hamna mtu yoyote ambaye anayeweza kumfikia na kumuona kijana Frank Lukanazya. Mpenzi mtazamaji, nikukaribisha sana tuweze kuungana wote kwa pamoja tuone nini ambacho kinachotengenezwa na kijana Frank Lukanazya, lakini pia tatizo lake kubwa alilonalo limetokana na nini.
Naitwa Frank Lukanazya, ni kijana mwenye umri wa miaka 28. Nilizaliwa kwenye kijiji cha Bukondo, kata ya Bwiro, wilayani Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Na nilipata tatizo, nikapata ajali ya pikipiki maeneo ya Bunda. Nikaa naendelea na shughuli zangu, nikapelekwa hospitali, nikagundulika na tatizo la kuvunjika mgongo mara tatu. Nikapelekwa Bugando baada ya kutolewa kwenye hospitali ya wilaya ya Bunda, nikaja nikapelekwa Bugando, na pili ikaja kugundulika kwamba wao ili tatizo wameshindwa, wakanipa rufaa ya kwenda Muhimbili, kitu ambacho ilipelekea wazazi wangu na familia kwa ujumla kukosa fedha ya kutosha kuendelea na matibabu ya Muhimbili, hivyo nikarudishwa nyumbani mpaka hivi sasa. Nilifika baada ya muda nikaanza kujishughulisha na mambo ya ubunifu, nibuni vitu mbalimbali nikishirikiana na wenzangu wawili ambao ni wazaliwa wa Ukerewe, ambao baada ya kubuni vitu fulani ndio wakawa wameenda kumweleza mkuu wa wilaya ya Ukerewe, akaja akatutembelea. Nikiwa kwenye hii hali ya hii shida nilionayo, alafu walipofika mkuu wa wilaya akatuangalia, akamaliza, akaondoka. Alafu baada ya hapo mimi nikaa nimetoka mkoani Mara, nikaa niko huku sasa Ukerewe, nimekuja Ukerewe ambako ni kwangu. Alafu pili naendelea na mambo ya ubunifu. Sasa namshukuru sana Mheshimiwa Manumbu kaja kunitembelea, na kwa kweli bado napitia changamoto kubwa kwa sababu hili tatizo bado lipo, bado sijapona, japo naendelea na dawa kidogo za kienyeji, Lakini sijapata unafuu wowote wa kuweza angalau hata kutembea tu bado, hata kutoka tu kitandani sijaweza bado. Kwa hiyo mimi naiomba serikali kwa namna moja au nyingine, kwa hii shida yangu iweze kunisaidia, maana bado naendelea na jambo la ubunifu. Ukiangalia hata hii meza iliyoko mbele yako hii ni ubunifu pia wa mikono yangu mwenyewe, na nikishikiana na hao vijana wenzangu, kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa kupiga msumeno, siwezi. Kwa hiyo ni vipimo tu nakuta navitoa, nawaelekeza wenzangu kwa namna moja au nyingine, unakuta tunaelewana, kitu kinakubali kukamilika, kinakuwa kama hivi. Na sio hiki peke yake, kuna vingine vingi tushavitengeneza ambavyo tunatamani serikali sasa iweze kutuangalia, itusaidie tuweze kufikia angalau tuweze kufikia lengo kwa jinsi tunavyofikiria kwamba tufanye haya makubwa kwenye nchi yetu, kwa sababu ni wapenzi wa nchi yetu, tunaipenda nchi yetu, tuweze angalau kuivukisha kwa namna moja au nyingine, ili kwa kutokana na ubunifu wetu.
Naam, mpenzi mtazamaji, bado tuna mazungumzo na rafiki yangu Frank Lukanazya, mkazi wa kata ya Bwiro, wilaya ya Ukerewe, ambaye ni mbunifu. Anabuni vitu vingi, lakini pia bado ana changamoto aliyoielezea ya kuvunjika kwa mgongo. Mgongo ulivunjika katika pingili tatu. Sasa Frank, tatizo hili baada ya kutokea, najua sasa maisha yako yote yako hapa kitandani.
Ndiyo.
Unakula hapa hapa, unajisaidia hapa hapa, iwe haja ndogo iwe haja kubwa.
Ndiyo.
Vipi kwa upande wa mke wako sasa uliye naye, ambaye ndiye msaada wako sasa mkubwa? Kuna changamoto gani nzito ambazo unazokumbana nazo hasa katika kuiendesha familia yako, kuhakikisha watoto wanakwenda shule, chakula kiwepo cha kutosha? Nini ambacho unachokifanya kuhakikisha haya yote yanatimia na familia kuwa na upendo kwa ujumla?
Kiukweli mimi sina chochote ninachokifanya ambacho kinafanya familia yangu ile, tofauti na hii dhana tu ya kuomba, unasaidiwa wazee, umepata shida labda chakula hauna, unaomba wazee wanakusaidia. Lakini sina biashara yoyote, sina kazi yoyote zaidi tu, na kwa sasa ndo najishughulisha tu na hii mambo ya ubunifu, ndo naendelea nayo kwa sasa.
Huu ubunifu hasa hasa umeanza mara baada ya kupata ajali?
Ubunifu huu niliuanza kabla sijapata ajali, lakini kufuatana na mambo mengi ya kidunia kwa muda ule ambao nilikuwa bado kidogo najiweza kutembea, mambo ya ubize nini, nikawa ni kama vile ninayaweka pembeni. Lakini baada ya hii changamoto, hii akili inakuwa inakaa tu inatulia, haina cha kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikajishughulisha na hii kazi, kwa sababu na yenyewe ni kazi kama kazi zingine, na pili ni nzuri na zikaleta manufaa kwa namna moja au nyingine kwenye nchi hii ya Tanzania.
Kipindi Mheshimiwa Dennis Filangali Mwila, mkuu wa wilaya ya Ukerewe, alipowatembelea mkiwa bado mko kule Kisorya wilaya ya Bunda, na sasa mmehamia huku Ukerewe ambaye ni Bukondo.
Kisorya.
Mliweza kuonesha siku ile, nakumbuka mliweza kuonesha ilikuwa ni mfano wa CCTV kamera.
Ndio.
Vipi sasa maendeleo yake, na au hamkuweza kupata ushirikiano wa kutosha kwa serikali?
Ndio, hatukupata ushirikiano wowote, ila mimi nafikiri huenda ni kwa sababu ya mambo ya utawala, kwa sababu nakumbuka kipindi kile bado niko kule, inakuwa ina changamoto kidogo. Mimi nafikiri kwa sababu nishafika huku, huenda Dennis huenda akanisaidia sana, mkuu wa wilaya akanisaidia na serikali kwa ujumla, kwa sababu kwa kipindi kile niko kule ndio tulifanya hicho kifaa ambacho ulikuwa ni cha kukiacha nyumbani, alafu then mgeni akija, wewe hata kama uko Marekani, hata kama uko Dar es Salaam, kile kifaa kinakutafuta kwa njia ya video call kupitia, kwa jinsi tulivyokuwa tumekiseti kwa kupitia faili la WhatsApp.
Ndio.
kinakutafuta, kinakupigia.
Yaani mlivyokitengeneza kwamba ni kama unakibandika sehemu ya mwelekeo kwamba mtu akija mbaya au mgeni kwamba kinakaa mlangoni.
Yaani chenyewe, yani kile chenyewe hakina cha mbaya wala mzuri.
Ndio.
Ni mtu yeyote atakayeonekana kwenye lile eneo uliloliacha wewe, kama sehemu, mfano kama dukani unaweza ukakiweka, nyumbani unakiweka, na kinakalishwa ukutani kama unavyoona mita.
Ndio. Sawa sawa. Mita ya nyumba.
Aidha unaweza mita ya nyumba ambayo ni ya umeme ile.
Ndio.
Aidha unaweza, kuna ina mifumo miwili ambayo unaweza ukakalisha kama mita. Kuna namna nyingine ya utengenezaji unaweza ukakalisha ndani kwenye meza, ila unakuta ina kamera zinatokezea nje na sensa. Ina maana mtu akija tu akipita kabla hata ya sekunde 10 kupita, kisha kutafuta popote utakapokuwa, ambaye ni muhusika.
Ndio. Ambaye mimi sasa niliyeunganishwa na huo mtambo sasa ambao umeufunga ndani ya nyumba.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mtambo ndo unaonipigia au kuna mtu anaupigia, anaubonyeza pale?
Mtambo wenyewe ndio unakuwa uko automatically unajibonyeza baada ya kuona tu lile tukio la mtu kaonekana pale, au kitu chochote kinachotembea kikishaonekana maeneo yale pale, ambayo ni umbali wa mita 12 kutoka sehemu ya kifaa kilipo, inakupigia
Unanipigia mimi. Ndio. Ndio. Hata kama niko Dar es Salaam.
hata kama uko Marekani.
Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mambo mazuri yanayoelezwa na kijana Frank Lukanazya. Sasa twende sote kwa pamoja tuweze kufurahia zaidi, tukishirikiana pia na wenzake ambao wapo hapa pia. Tutawasikiliza nini changamoto wanazopitia ili waweze sasa kufikisha ujumbe kwa serikali chini ya msimamizi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia.
Sema nami Bwana wangu nasikia, nena na roho yangu, neno lako taa ya maisha yangu, niko tayari Bwana, ninategemea neno lako Bwana, habari za matumaini, nionyeshe njia niweze kujua, nitambue makosa yangu.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuona sisi vijana kwa mambo mengi tunayofanya kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Alafu pili, namshukuru sana kwa moyo wake mkubwa ambao ni moyo wa kipekee kiukweli. Naomba kwa namna moja au nyingine aweze kuniangalia kwa changamoto hii nilionayo, madaktari, COSTECH, kwa sababu ya huu ubunifu nilionao, waweze kuniangalia na kunifikia.
Sawa sawa kabisa.
Na kwa mtu yeyote atakayeguswa na hii tatizo langu, aidha kwenye mambo ya ubunifu, aweze kunitembelea. Mimi niko hapa Bukondo, kata ya Bwiro, wilayani Ukerewe, Mwanza mkoa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana kwa mtu yeyote atakayejisikia kunitembelea. Nina familia kubwa inanitegemea. Sina chochote, sina biashara yoyote, na ni familia, nina mtoto mmoja, nina mke. Kiukweli nina kazi ngumu kwenye haya mambo ya maisha ya kawaida ya kila siku, kuiendesha familia ipate elimu kama huyo mtoto, mke wangu, mimi mwenyewe. Kama unavyoniona siwezi kutoka hapa kitandani, ni kukaa kulala tu ndo kama kawaida. Najishughulisha tu na mambo ya ubunifu, sina kazi nyingine.
Sawa sawa.
Kwa mimi kiukweli nimshukuru mkuu wa wilaya ya Ukerewe.
Sawa sawa.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe ana roho ile ya kipekee, ana roho ya ubaba.
Sawa sawa.
Ni mzazi kwa namna moja au nyingine. Kiukweli mimi namuita baba kwa sababu aliona kuna haja, japo kwa kipindi kile nilikuwa wilayani Bunda, lakini bado alikuja kunitembelea japo nilikuwa kwenye matibabu. Kwa sasa nafikiri kwa sababu nishakuja huku, niko hapa Bwiro, naendelea na mambo yangu ya ubunifu na vijana wenzangu. Nipende kumuita Mheshimiwa mkuu wa wilaya nipende kumwomba akipata kanafasi mheshimiwa aniweze kunifikia, tuendelee kuongea zaidi na zaidi, kwa sababu vipo vikubwa ambavyo nishavifanya ambavyo pia hajui toka alipotoka nikiwa kule wilayani Bunda.
Mm. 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 Mhm. Ni vipi sasa ambavyo baada ya kutoka kule umeweza sasa kuendeleza? Tuanzie kwanza kwenye hili la CCTV kamera.
Ndio
Ehe, kwa ufupi sana, hebu tueleze sasa linafanyikaje hili? Maana umesema tu kwamba unaweka pale si kwenye nyumba unapigiwa simu.
kwenye ufanyaji kazi. Ndio, ndio.
Hili zoezi linafanyikaje?
Hichi kifaa ni kifaa kidogo sana ambacho kina ukubwa kama deki.
Ndiyo, sawa. Deki hii ya kuwekea CD.
Ndio, deki ya CD, zile deki ndogo, maana kuna kubwa kuna ndogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Hiki kifaa kinatumia umeme wa aina yoyote, iwe ya sola ambayo ni DC, iwe AC ni sawa.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hichi kifaa kina uwezo mkubwa wa kutumia internet, ambapo kinakuwa kimekonektiwa na namba ya mtu husika ambaye ndo mlengwa, kiasi kwamba ukitokea chochote ile kifaa kinamtafuta mlengwa.
Sawa. Mhm. Mm. Mm. Kile kifaa ndani yake niliona siku ile kwamba kilikuwa na simu, na mmiliki wa lile eneo lazima na yeye awe na simu ya smartphone.
Ndiyo, anakuwa na simu ya smartphone, either kompyuta.
Kwa ujumla ni kwamba lazima kinapokuwa kinafanya kazi yake lazima kiwe na data.
Ndiyo, kinakuwa na data, lazima ukiwekee data.
Okay. Sawa, tuendelee.
Na data unaweza ukakitumia ukakirushia kama kifurushi, pia kitaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Mm. Mm.
Na mule ndani unakuta kuna robot, yaani kuna vidole ambavyo vimetengenezwa special, vinakuwa na, ndio, vinakuwa kama binadamu kabisa kwenye ufanyaji kazi.
Sawa. Vidole. Mhm. Mhm.
Alafu then vikishao, kuna kitu kinaitwa sensor ambayo yenyewe inakuwa nje.
Mm. Sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwa kamera pia inakuwa nje.
Sawa. Sawa.
Na kikisha sensor ndio inaanza kutoa ule utambuzi wa kwamba kuna mtu.
Sawa.
Na maana sensor ikitoa ile signal, ile taarifa inakuja moja kwa moja kwenye chombo.
Mhm. Huku. Mhm.
Kuna kitengo fulani mimi nimependa kukiita jina la ubongo.
Sawa. Sawa.
Yaani kuna kitengo fulani ka ubongo kale, kwenye kifaa, kwenye kile kifaa.
Mle ndani kwenye kale kadeki sasa, kwenye ile kifaa. Mhm.
Hako ka ubongo ndo kanakuwa kana akili ya kugundua kwamba huyu jamaa sensa amesema kuna mtu.
Umepewa taarifa. Sensa amesema hivi, kuna mtu.
Kwa hiyo hapa cha kufanya ni nini? Ngoja nimtafute muhusika.
Tumpigie mwenye muhusika.
Kwa hiyo huo ubongo na control vile vidole kwa namna ya kipekee ambayo inajua kabisa hapa nikipiga hapa na hapa na hapa nampata jina fulani, inatafuta lile jina ndio, na ina uwezo wa kujua hii sio yenyewe, hii ndo yenyewe.
Sawa sawa. Inaitafuta namba sasa ya ala.
Inapiga.
Sawa
Ikishapiga, ukipokea muhusika unakuwa unamuona kwa video call, unakuta unamuona moja kwa moja aliyeko nje, ndio.
sawa. Kwa video call. Mhm. Yule aliyopo nje. Okay.
Ukishamuona ina maana sensa bado itatoa taarifa, kwa sababu yule mtu bado yuko maeneo hayo, aidha anatembea, aidha anashangaa, aidha unaongea naye, lazima si atajitikisa, kwa sababu sensa inaona ile kuhama kwa kitu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Kwa hii mashine ambayo mtakayoitengeneza, kazi yake inapokea taarifa inayotoka kwa kamera, kwenye sensa, pamoja na kamera inaleta taarifa huku.
Ndio, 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 kwenye sensa, ndio, kamera kwenye kifaa,
Then huyu akishapokea taarifa hii mashine inampigia sasa mmiliki, hata kama akiwa yuko chooni, yuko Dar es Salaam,
ndio, kuna ubongo mumiliki, hata kama yuko chooni, hata kama yuko Marekani, Canada, wapi, mradi internet tu kwake upande wake iwe on, ndio.
iwepo.
Ina maana ikishapokelewa kule, ina maana ikiwa haina data inakuwa haiwezi kufanya kazi, lakini kuna namna ambayo unaweza ukaiachia data kidogo, ukaicontrol, ukaizima kwamba isikutafute, ila wewe ndio uitafute kwa muda utakaoutaka wewe, ukaitafuta na ikakupokea, ikakuonyesha tukio zima yaliyoko nyumbani.
Okay. Mm. Inapokuwa haina data hakuna kazi inayofanyika. Mm. Sawa sawa. Mm. Okay. Okay. Kwa hiyo pia unaweza ukaipigia ikakuonesha mazingira ya nyumbani kwako. Okay.
Ndio. Na pili, kama imekutafuta yenyewe, ile sensa ikiendelea kutoa signal kwamba kuna mtu anatembea, ule ubongo unakuwa umeshatambua kwamba tayari mimi naongea na muhusika. Kwa hiyo ina cancel ile huduma ya ile sensa kwamba isinifikie kwa sasa, kwa sababu tayari kuna maongezi yanaendelea baina yangu na huyu uliyemuona wewe sensa.
Mm. Okay.
Ehe.
Ni mwendelezo wa mambo mazuri ambayo ninayapata kutoka kwa Mr. Frank ambaye ni mkazi wa hapa Bukondo Bwiro wilayani Ukerewe mkoani Mwanza.
Wa Bukondo, Ukerewe.
Tuendelee kutufuatilia katika mazungumzo haya ili uweze kupata vifaa vingine tena vinavyokwenda kuelezewa na wataalamu wetu waliopo hapa kijijini.
Kuna kifaa
Karibu.
pamoja na hicho ambacho ni kifaa cha mawasiliano ya design hiyo, unakuta tuna ubunifu mwingine ambao ni wa kifaa kingine.
Sawa.
Hiki ni cha tofauti kidogo. Hiki na chenyewe una control kwa kupitia simu au kompyuta, kwa kupitia internet. Hiki kifaa kinaingia ndani ya maji, kinarekodi mabaki, kinatambua uwepo wa dhahabu, mafuta, kila kitu chochote kinachogundulika chini ya ardhi kama fedha, yani nini na vitu vingine vingi ambavyo vinatambulika kama madini aina zote. Hiki kifaa kina uwezo wa kuacha GPS, kina uwezo wa kuchukua sample ya mchanga kikakuletea nchi kavu na ukaona. Kwa mfano MV Bukoba, una uwezo wa kuiangalia na kwa kupitia kile kifaa kikarekodi, kutumia huku upande wa juu ambao una control hicho kifaa, na pili kuendelea kuangalia na mambo mengine kama hayo. Na kwa ubunifu huu sio kwamba labda ni mambo ya kwetu kwamba tulienda shule, hapana. Mimi kwa elimu yangu kwa kifupi tu nimeishia darasa la 7. Ubunifu huu ni Mungu mwenyewe, ni kipaji kutoka kwa Mungu. Sijasomea, sijawahi kulipa hata karo hata shilingi 100 kuhusiana na haya mambo ya ubunifu. Pamoja na ubunifu wote huo, bado mambo ya simu tunatengeneza kila kitu ambacho unaweza ukafikiria kwamba ni kitu tunaweza tukakifanya hapa hapa na kikakamilika kikawa vizuri kabisa.
Naitwa Nelson Mrungu Msafiri, nakaa kijiji cha Bukondo. Tunaishi pamoja na Frank na tunajishughulisha na hii kazi ya ubunifu. Nina umri wa miaka 20. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake ambazo anazionyesha katika kuwaunga mkono vijana ambao ni wabunifu. Lakini pia nipende kumshukuru Kanali Mwila, mkuu wa wilaya ya Ukerewe, kwa namna ambavyo ameweza kutuunga mkono kwa swala kama hili. Ombi langu kwa serikali ni kwamba waweze kutuangalia kwa shughuli ambazo tunazozifanya za ubunifu na waweze kutuunga mkono serikali kupitia COSTECH na mkuu wa wilaya pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Ningeomba kwamba waweze kutuangalia pamoja na changamoto zote za Frank anazozipitia, lakini sisi tumekuwa bega kwa bega kushirikiana naye katika masuala mazima ya ubunifu pamoja na kuendesha maisha.
Mimi naitwa Luoga Jilio, mwenyeji wa Bukondo Ukerewe, ambaye nashughulika na vijana wenzangu kama walivyotangulia kusema awali, kufanya mambo ya ubunifu. Tunafanya mambo mbalimbali, lakini pia napenda kumshukuru mkuu wa wilaya ya Ukerewe ambaye niliweza kumfikia mimi mnaniona hapa na kumuelezea. Ndipo aliweza kufunga safari na kuja kumuona ndugu yetu Frank ambaye mmeshamuona, ambaye ana changamoto ya ulemavu. Tunamshukuru sana kwa kazi aliyoifanya. Ni kwa sababu tu kwamba kule Frank alikuwa ni kwenye matibabu, kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Ukerewe hakuweza kufanikiwa kufanya kitu chochote kwa sababu ilikuwa ni nje ya wilaya yake. Lakini pia tunaamini kwa sababu ndugu yetu Frank sasa hivi aisharudi nyumbani Ukerewe, mkuu wa wilaya ya Ukerewe anaweza kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu sasa hivi tayari yupo nyumbani Ukerewe. Lakini pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa anayeendelea kufanya katika sisi vijana, unaona. Lakini pia pamoja na hayo, kuna vitu vikubwa sana ambavyo tunaweza kuvifanya ingawa tukipata vitendea kazi pamoja na uwezeshaji. Changamoto kubwa sana sana tulionayo ni changamoto ya vifaa pamoja na fedha. Lakini pia ndugu yetu Frank, changamoto kubwa sana alionayo ya ugonjwa wake ni changamoto ya fedha. Ili tatizo lake madaktari walisema kuna uwezekano wa kutibika na akawa vizuri akarudi katika hali yake. Tunaiomba sana serikali itusaidie kwa hilo. Tunaamini serikali inatusikia na inatuelewa.
Kia Mafuru. Naomba sana, namshukuru Mheshimiwa Rais Aendelee kuwasaidia wabunifu kama mume wangu hapa mbunifu, ila ana tatizo la mgongo, nasumbuliwa na mgongo. Na hapa tulipo tunaomba mtusaidie msaada wenu kwa ugonjwa alionao. Madaktari wanasema tatizo alilonalo linaweza likatibika, ila sasa changamoto ni hela, hatuna fedha na mtoto tunaye anahitaji msaada wa kusoma. Kwa hiyo naomba mtusaidie kwa hilo tatizo.
Sema nami Bwana wangu nasikia, nena na roho yangu. Neno lako taa ya maisha yangu, niko tayari Bwana. Ninategemea neno lako Bwana, habari za matumaini. Nionyeshe njia niweze kujua, nitambue makosa yangu.